Maisha chelewa wapi mimi kujiunga na mabingwa wa muda wote? Nilikuwa wapi dogo? Nini mimi nilikuwa napoteza muda? Angalia maisha nilokula. Yanga Afrika, nipe raha. Yehu! Dar es Salaam Young Africans.
Haji Sunday Manara alishawahi kunukuliwa akisema kwamba alipotoka alikuwa anapata tabu, yani kule Simba, lakini sasa hivi yupo Yanga, maisha ni mazuri. Akaongeza pia kwamba kule alikuwa anapoteza muda, yani akiwa Simba. Haji Sunday Manara ameposti picha mbili zimebebana hapa, mojawapo ni afisa habari akiwa Simba na alikuwa anatumia usafiri wa bodaboda, na ya pili ni afisa habari akiwa Yanga, hapa anatumia magari ya kifahari. Lakini katika caption hapa Haji Manara ameandika ila wabongo konyo aise, imebidi nicheke tu. Lakini kipitia katika uwanja wa comment kuna huyo anajiita Beni anasema huo ndio utofauti wa Simba na Yanga ya GSM. Kuna huyo anajiita Junior anasema uliko afadhali kuliko kule ulipotoka, hongera Bugatti. Kuna huyo anajiita Octava anasema kwa hiyo boda ulipandishwa na Simba, unajiaibisha mwenyewe. Kuna huyo anajiita Mr. Ngozi anasema ipo ya Mo Dewji akipanda boda akiwahi airport. Kuna huyo anajiita Shigo anasema we chukua mshahara wako tu, usijali sana kuhusu matokeo yao. Kuna huyo anajiita Baba Moji anasema afisa habari ni bumbuli na wewe ni msukule wa habari hapo Yanga. Je, una maoni gani? Una mtazamo gani kwa hiki alichokishare Haji Sunday Manara, utofauti wake akiwa afisa habari Simba na afisa habari katika timu ya Yanga? Afisa habari Simba alikuwa anatumia usafiri wa bodaboda, afisa habari Yanga anatumia usafiri wa magari ya kifahari. Acha komenti yako. Hii ni HTM News.